Asante sana Ahmed Bahajj. Kwingine kwamba timu ya KCB imerejea hadi nafasi ya pili kwenye jedwali ya ligi kuu ya kandanda nchini baada ya ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Mathare United katika uwanja wa Ruaraka mjini Nairobi.
Joseph Ochuka akiwa langoni. Kwa hiyo baada ya kipenga cha mwamuzi wakati kuamuru pambano kwanza kipindi cha kwanza, unaweza kuona kwamba Mathare United wakaanza kwa moto na radi kunako dakika ya pili, mhusika mkuu akija kwa wakati na kufunga goli hilo kwa maana Daniel Otieno, baada ya walinzi wa timu hii ya KCB kusuasua kurauka baridi kuwa kanda kabisa
Mathare ilichukua uongozi wa mechi hiyo katika kipindi cha kwanza kupitia Daniel Otieno kabla Vincent Wasambo kusawazisha. Katika kipindi cha pili, Derrick Otanga alihakikisha KCB wanapata alama tatu kwa kutia kimiani bao la ushindi. Wanabenki hao wanashikilia nafasi ya pili kwa alama 33 huku Mathare United wakiwa mkiani kwa sasa swa baada ya Zoo FC kudondoshwa kutoka katika ligi kuu ya taifa nchini na shirikisho la soka duniani FIFA.
kabla kwenda mapumzikoni. Shuti la mbali hapa akitetemesha kamba baada ya nguvu mpya kuweza kuonesha umwamba wake, na katika harakati za kujaribu kurudi mchezoni Vincent Wasambo.
Tusalia katika masala ya ligi kuu ya taifa ambapo mshambulizi wa timu ya Tusker Philip Mushiri amesema kwamba timu hiyo itajikaza kushinda ligi kuu msimu huu licha ya kutoka sare na wanabenki KCB wiki jana. Tusker ambayo inaongoza jedwali ya ligi kuu nchini inatarajiwa kuchuana na Wazito siku ya Ijumaa.
We believe with the strong mentality that we have as a team, and we've been there at the top of the table for a while, so I think we know how to handle this kind of pressure as players and as the coaches as well. The team is highly motivated because we believe we did win in the first leg against Wazito, so we have that belief we can do it again, and the players and the individuals as well believe in themselves as well, and we know we should step up, and we are Tusker Football Club is a big team, so we'll step up to the task, I believe.
Pressure iko as long as una lead table, obvious kuna kuwaga na pressure, so inatufanya pia tuna work extra hard kwa sababu tunajua ni nini tunataka. Tukipoteza more points tunajua teams zita catch up, so ni kwetu sisi kuendelea ku work hard na kujua ni nini inafaa tufanye for better to improve game yetu na tupate maximum points so that hiyo pressure ipungue. The more tunapata enough points, the more tunakuwa relax na tunaendelea kuenjoy game tuki move on.
Kimataifa, Chelsea imedhibiti nafasi ya kushiriki klabu bingwa bara Ulaya msimu